Naitwa Pius Aloysius Maneno, ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA. Tumekuja hapa Arusha, tuna mkutano wa wahasibu, wakaguzi wa hesabu, watu wa benki, wakufunzi na watu wengine ambao wanataka kujihusisha na taaluma zetu. Ni mkutano ambao tumeandaa pamoja kati ya Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA na washirika wetu Benki Kuu ya Tanzania. Katika mkutano huu ambao huwa tunafanya kila mwaka mikutano hii kwa sasa zaidi ya mwaka wa 15, tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali, lakini mada ya mkutano huu inahusisha mabadiliko ya kidijitali katika utoaji wa huduma za kifedha na taarifa za fedha. Topic nyingine ambayo tutazungumzia ni majukumu ya wahasibu, wakaguzi na mabenka katika utambuzi wa fedha haramu. Utambuzi wa fedha haramu, namna gani fedha hii unaweza kusema ina dalili ya kuwa haramu. Sasa majukumu yetu sisi kama wahasibu, kama wakaguzi, kama watu wa benki ni yapi katika kutoa taarifa hizi? Mada nyingine itahusisha na maendeleo katika maendeleo endelevu kwa kutumia dijitali katika masoko ya hisa. Je, masoko yetu ya hisa yatatumiaje taarifa hizi za kidijitali na kuongeza ufanisi na utendaji kazi ili kupata matokeo mazuri.
Naitwa Sara Mlai kutokea TANESCO. Kuwa up to date na kuendana na teknolojia na hizo digital world, yes, inasaidia katika kuzuia hizo money laundering. Matarajio yangu ni kuongeza ufahamu au ujuzi zaidi kwa hizo digital na change ya technology.
Jina langu naitwa CPA Ibrahim Ruyagaza. Digitali kwa kweli sasa hivi tunavyoelekea, kama tunavyosema dunia ilivyo sasa hivi tuko kwenye digitali. Tumeshahama kutoka kwenye manual tuko kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa lazima ujiweke sawa. Lazima ujiweke sawa, na kujiweka sawa pamoja na wewe mwenyewe kujiupdate na kusoma na training za ndani, kwa lazima uje upate hizi training za ki professionals ambazo zimeandaliwa na wataalamu ambao they are wako well equipped kwenye maeneo hayo.